Unaweza ukaona kama kwa mfano let's say kwenye chumba chako vitu viko ovyo ovyo, yani ukiingia unarusha tu shati kule, funguo ya gari huko, sijui viatu kule, nini. Asubuhi kile kitendo umeshaoga sasa, umeshajiandaa, unataka kutoka, unaanza kuitafuta simu yako, lakini simu mara nyingi watu wanakuwa nayo kwa sababu analala nayo iko hapa. Sasa wengine hata anaoga nayo anafunga kwenye taulo hapa. Lakini vitu kama labda ufunguo kwa mfano, umeitupia tu sehemu ambayo yoyote, asubuhi unaanza kuitafuta, unachukua hata dakika 10 mpaka 15 kutafuta tu ufunuo huku hivi nimeiweka wapi. Unatafuta kwenye nguo, mifuko haipo, kwenye kabati hapa juu haipo, kule sijui kwenye nini haipo, kwenye drawer haipo, huku hivi funguo nitakuwa nimeiweka wapi? Anza kufungua, sogeza mavitu dakika 15 mpaka 20, sometimes zikapotea, unatafuta kitu au unatafuta soksi au unatafuta kiatu kimoja, na kwenye chumba chako mwenyewe inatokea, watu wanajua hivi vitu vinatokea, sawa. Kwa hiyo ukiwa na mpango mzuri kwamba unajua sasa viatu vyangu inakaa pale, socks zinakaa pale, ufunguo unakaa pale, ina maana hautapoteza muda. Kwa hiyo inamaanisha kwamba ukiwa na mpango mzuri wa vitu vyako, vitu vyako vitakuwa vipo well organized. Kwa hiyo wewe hautapoteza muda kwa sababu utakuwa unajua nini kipo wapi, socks ziko wapi, funguo iko wapi, kitabu fulani kipo wapi, nini kipo, yani kila kitu kipo kwenye eneo lake, sawa. Itakusaidia sana kuokoa muda mwingi sana.